Kikosi cha Young Africans tayari kimewasili Dodoma kikitokea Singida kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo ambao wameweza kupata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Singida Big Stars na alama tatu wameweza kuzipata na kuifanya Young Africans kuendelea kusimama nafasi ya kwanza katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa wamecheza michezo 27 na wakiwa na alama 71 tu. Alama tatu zikiwa zimesalia kwa Young Africans kwenye michezo mitatu ambayo imebaki ili kuweza kutangaza ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Young Africans wanawasili Dodoma usiku huu kwa ajili ya kujiandaa na safari ya kuelekea jijini Dar es Salaam kwenye mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Young Africans wanashuka Dodoma wakiwa kifua mbele, vile vile watasafiri kwenda Dar es Salaam wakiwa kifua mbele, wakiona tayari habari ya kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara katika safari yao ya kulitetea tayari wameshajihakikishia katika asilimia 100, basi ni asilimia 97 tayari Young Africans wameshapata asilimia hizo za kuweza kuchukua kombe hilo la Ligi Kuu Tanzania Bara. Hivi sasa akili zao na nguvu zao zote wanawekeza kwenye kombe la shirikisho barani Afrika ambapo wanaenda kucheza nusu fainali. Vile vile wana fainali ambayo watacheza na Singida Big Star ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup, ambapo mchezo huo wao waliahirishiwa kutokana na ratiba kuwa ngumu, zikiwa zimefatana baina ya mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika na kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup. Maoni yako ni yapi wewe mdau wa soka juu ya Young Africans tayari kujihakikishia kupata ushindi wa kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara hivi sasa wakiwa wanaongoza ligi alama 71 michezo 27? Acha maoni yako hapo chini, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Mwamba 5 na kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina ni moja tu, Mwamba 5. Asante, tukutane wakati mwingine tena.